Yaani kuna muda ukinitazama na kwa kama Okra, alafu kuna muda kwa kama Pacome. Sio, umeelewa? Na hii amesababisha Ally Kamwe. Saluni aliyoenda yeye, mimi kanielekeza tofauti. Bwana, nataka nitokee kama Pacome vile vile iwe nyeupe.
Kwa Okra. Lakini Kiara mtupu. Kazi nzuri, hongereni sana. Leo mmehitimisha ikiwa na leo ndio ile Pacome Day. Takribani siku 4 mpaka 5 hivi mmekuwa mkipambana sana kuhamasisha watu. Nimeona ukiwa na jopo lako na leo tayari mmeshafika hapa Benjamin Mkapa. Tuambie mambo kwa namna alivyokwenda tangu siku ambayo mmeanza hamasa.
Ya, kwa kweli kwanza niwapongeze wanayanga wote ambao walikuwa wanashirikiana na sisi kwenye hamasa mbalimbali. Kila tulipokuwa tunaenda tunawakuta wananchi wana vibe la kutosha na walikuwa tayari kutusikiliza na kueleza ni kwa nini leo walipaswa au wanapaswa waje uwanjani. Kwa hiyo niwapongeze sana, na hamasa ilikuwa kubwa na imefana na tumefanikiwa kwa 100%. Hapa tunachokisubiri ni muda tu ufike ili watu waweze kwenda kuona sasa matokeo ya kile ambacho tumekiinvest kwa hizi siku 4. Lakini kiuhalisia kazi ni nzuri sana. Nimpongeze Ally Kamwe, nijipongeze na mimi mwenyewe na watu wengine wote ambao kwa pamoja tumeshirikiana kuhakikisha wanayanga wanapata vibe, wanasisimka. Tumezima mpaka mechi zingine watu hawajui kama kuna mechi zote tumezima yote, kila kitu yani Yani sisi tulizima kwenye vibe, yani watoto wakawa hawajui nini kinaendelea.
Mmezima mechi hata ile ya sare. Wamepata alama moja. Kwa hamasa sasa hivi mmeishika ninyi.
Sasa hivi hamasa na tangu mimi nimeingia watu wengi sana wameingia uvunguni, yani wamejificha kabisa. Kelele uzisikie, yani usikii makelele, sio funika kila kitu.
Kwa mmefunika kispika.
Mwambie njooni kwenye ulingo, njooni, mimi nimeshakuja mwenezi, njooni tuweke bato, tushindane. Watu wamekimbia. Mwisho wa siku nikamwambia sasa ngoja nionyeshe nguvu ambayo sisi tunayo, tukazima na mechi yenyewe. Mechi kabaki moja tu, Yanga dhidi ya Mwarabu. Basi.
Ndio leo hii hapa imefika. Kila ninayemuona asilimia kubwa wana Yanga wameitika kweli kweli. Pacome Day inazidi kufana. Unapotembea bleach zimetaradadi.
Watu wamekula bleach, lakini mimi tu ndo kwa bahati nzuri nimekula magic bleach. Lakini kila gari ambayo inashuka, hata ukiitazama hii gari, ukiangalia ndani yake, kila mmoja ana Pacome ndani yake na furaha.
Kapake tena.
Na hiki ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunahitaji na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kila mtu ameweka Pacome, mpaka wenzetu wamepaka.
Wenzenu?
Wamepaka.
Kweli?
Wamepaka.
Wamewasupport?
Wametusupport.
Unahisi ni kwa nini labda kama kweli wapo waliofanya hivyo?
Ni kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kwanza tunachokifanya ni kitu kikubwa kuhamasisha wanayanga. Vibe imekuwa kubwa na wao wamehamasika, lakini pia wanatambua kwamba Yanga ana uwezo wa kumfunga Mwarabu. Kwa wao wakijifanya Wanajua.
wanajua hivyo.
Kwa wao wakijifanya kuwa Waarabu weusi wataumbuka. Wakaona bora wengine wakagawanyika. Basi wengine wanasapoti, wengine wabaki na kuwa Waarabu weusi. Lakini all in all kwamba wao wanajua sisi mechi leo tunaitaka sana na tunakwenda kufanya vizuri. Huyu Mwarabu ni kama mtu ambaye amekula sana hela zako, kila ukimtumia nakwambia tuma na ya kutolea, alafu siku akapotea njia akaja geto. Kwa hiyo leo tunaenda kumpiga na kumfunga kamba. Nataka tumpige Mwarabu alafu tumfunge na kamba siku ya leo.
Sawa. Jimmy, unapokuwa unafanya hamasa kuelekea mchezo, yes, vibe imekuwa ni kubwa, mashabiki wanaendelea kumiminika, na hii bila shaka ni kwa kile ambacho mmekifanya kile.
Kazi kubwa, watu wamehamasika. Kuna magari yanakuja msululu huko kutoka mikoani. Wanakuja wanaingia muda si mrefu, na mimi ndio maana niko eneo hili kwa ajili ya kupokea kosta zote zinazokuja na kuwapa maelekezo wanatakiwa wakae wapi, tufanye nini, tushangilieje. Yaani tuhakikishe kwamba hatukai chini, hatupoe, hatusubiri matokeo, hatusubiri matukio pia. Nataka tuwe na vibe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam.
Bila shaka Jimmy, kwenye hamasa hii kuna jambo ambalo mmelichukua kama funzo na huenda kutakuwa kuna mwendelezo katika mechi za kimataifa kama hivi.
Ya, ni kweli. Kuna vitu unajua kila kitu kinapokuja pia kinakuja na mafundisho ndani yake. Tumegundua wapi tunapaswa pa kuanzia hamasa na wapi pa kumalizia, tumeshajua, lakini kuna maeneo ali request sana bwana njooni na huku hatukuweza kuyafikia. Kwa hiyo niwaambie tu tukiingia robo finali kama kawaida mechi yetu ya nyumbani tutaenda kugusa na maeneo mengine. Sasa hivi nataka tusogee na nje ya mji kidogo, umeelewa? Tuwahamasishe wale pia waweze kuja, lakini kazi kama kazi tumeifanya vya kutosha. Mimi sijalala, nitalala baada ya kumnyua Mwarabu, nitalala baada ya kumshughulikia Mwarabu. Na Mwarabu tukimfunga leo
Itakuwaje?
alale na nguo.
Sawa, Jimmy, mashabiki wameitika, tunaona tunahesabu masaa kadhaa kwenda kushuhudia hiyo mbungi kwa sababu ni saa 1 jioni, lakini sasa hizi tunaona mapema mashabiki wanaendelea kumiminika hapa Benjamin Mkapa. Unaiona nguvu ya mashabiki ikiwa ina msukumo kiasi gani kuelekea mchezo?
Ya, mashabiki wamekuwa na nguvu kubwa sana, hasa mashabiki wa Yanga wamekuwa wakipush timu yao iweze kupata matokeo, na ndio maana unaona tukishinda goli mbili, tukishinda goli moja, unaona mashabiki bado kuna wanahitaji magoli mengi zaidi, ile inawaingia mpaka wachezaji, na ndio maana unaona kuna baadhi ya mechi wengine walikuwa wakiingia kwenye mifumo tunawapiga goli nyingi kwa sababu ya desire ambayo mashabiki wa Yanga wanayo. Yaani washakisoma kikosi chao, wamekiona ni kizuri, kina uwezo wa kushinda goli nyingi. Kwa hiyo akishinda goli mbili wanaona da, hapa inabidi iongezeke. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki ni kubwa sana, na ndio maana unaona hata wachezaji walivyoona baadhi ya mashabiki wameweka Pacome kwenye ndevu, kwenye nywele, wapi, wamehamasika na wamesema hawa wana kitu wanakihitaji kutoka kwetu, twendeni tukavuje jasho. Na leo wametuahidi kitu kikubwa, na hii ni kwa sababu sisi mashabiki wa Yanga kwa asilimia kubwa ukiwatazama mashabiki wa Yanga ni tofauti na mashabiki wengine.
Tofauti uko wapi?
Mashabiki wetu sisi hawafuati upepo, sio kama zile embe za kuvundika. Embe ya hivi mpaka ipuliziwe na upepo.
Koje?
Yaani kwamba timu ikifanya vizuri ndio mashabiki wanaipenda hiyo timu. Alafu ikifanya vibaya wanaikataa, wanaanza kufukuza wachezaji, wanaanza kusema wa viongozi. Yanga ni tofauti, hamna shabiki wa aina hiyo. Kwa hiyo mashabiki wetu wako proper, wanaelewa mpira wa miguu ni nini. Na ndio maana leo wamehamasika, wamekuja, wanataka timu yao waione inaingia robo finali. Tumpige Mwarabu goli 4, mechi tuimalizie hapa hapa. Hatutaki tena kupiga calculation magazi juto kama wenzetu.
Mbona anapiga magazi juto huko eh?
Wenzetu saizi group lao inatakiwa uwe na yani wewe kama una pweza unamweka pweza achague, yani wanahangaika calculation nyingi, magazi juto wanatoa, wanajumlisha, wanakalkulate, hesabu zinakuja yani kimahesabu ukienda kwenye makaratasi wenzetu wamekwisha aga dunia.
Mtani wenu Simba ameshaaga dunia au mashindano haya Ligi ya Mabingwa?
Ukienda kwenye makaratasi vyote.
Sawa, Jimmy, imekuwa kilio cha wasemaji. Mara nyingi nikizungumza nao wanasema kwamba wanatamani siku moja washuhudie ama waone mashabiki na wanachama wakishangilia mwanzo mwisho wa mchezo na sio kushangilia matokeo. Vipi kiupande wako?
Utaona leo tumewaambia mashabiki wetu, hatuwaiti mje uwanjani kutazama mpira, tumewaita uwanjani mje kuwashangilia wachezaji wetu, kuwapa nguvu. Kwa hiyo tunataka kila dakika tuwe tunanyanyuka, tunawapa support. Ikitokea mpira tumepokonywa sisi Yanga, basi mashabiki tunatakiwa tuwahimize wachezaji wetu kwenda kukaba ule mpira mpaka waupate. Ikitokea wameupata, tuanze sasa kushangilia kwa vibe, kuashiria kwamba tunakwenda kushambulia, tunahitaji goli. Ndivyo ambavyo tumeelekezana. Kwa hiyo leo utaona mabadiliko. Tunaanza taratibu, haiwezi kuwa tu over one night, lakini tunaamini huko tunapoelekea mambo yatakuwa vizuri. Tunataka tujitofautishe kabisa na mashabiki wengine. Sisi tunataka tu mtu akija akiingia kwenye uwanja ana enjoy kuona mashabiki wa Yanga wanavyoshangilia. Tunataka tutengeneze opening ceremony, team zinapoingia tutengeneze kitu gani, theme gani watu waione. Ndio vitu ambavyo mimi naviwaza sasa hivi. Tutaenda taratibu, vingine vinahitaji gharama, lakini mashabiki wa Yanga as long as mimi nipo, Ally Kamwe yupo, wataenjoy zaidi.
Mwanga tayari unaonekana kwa mashabiki kwenda huko ambako ninyi viongozi mnatamani kuona.
Naam, yapo ya. Upo mwanga huo. Mwanga upo na matarajio yapo, na kwa sababu mashabiki wa Yanga ni wasikivu, wanaelewa. Ukiwaambia hiki na maana leo ameweka Pacome ni kwa sababu ameelewa kwamba hawa watu wao wanahubiri wanachokifanya. Yaani sisi tunasema ambacho tuna uwezo kukitekeleza. Pigeni Pacome na sisi tumepiga. Sio piga Pacome wewe umejificha. Si umeelewa? Hata ikitokea siku Gamondi Day kipala, watu wanapiga pala, inakuwa ni mwendo wa vipala tu.
Maisha yanaendelea.
Na hata leo itakuwa tukimaliza hii tutashauriana tuitambulishe ile mwendo wa vipala kuelekea robo finali.
Hiyo itakuwa balaa hiyo.
Itakuwa hata sasa kuna watu vichwa vyao.
Itakuwa ni balaa zito sana.
Hiyo itakuwa nzito hiyo. Subiri, subiri. Mauya Gamondi
Mwenezi sogea kwa huku, anakuja huyo.
Mauya aone nyuma eh? Okay, sawa. Ningevaa nguo zangu zile angeshika adabu yake, lakini leo ameona nguo za kawaida, nimepumzisha kidogo.
Angeona.
Unajua ukishapiga hizi na zile nguo kiprotocol haitakiwi uzichomeke.
Sawa, Jimmy, tumezungumza vitu vingi, lakini tukija hapa kuzungumza kimpira zaidi, mtazamo wako sasa wa mchezo wenyewe. Ni wenyeji kule ugenini mlipoteza kwa 3, leo mko nyumbani.
Leo tutashambulia mwanzo mwisho. Ndio formula yetu, high pressing, utatoa utoi. Utatoa utoi maana ni high pressing. Yaani hamna kumpumzisha Mwarabu acheze mpira wake. Taka muda wote Mwarabu asafe. Tutamunlock, manake tutapossess mpira kwenye eneo letu ili Mwarabu atoke kwenye zoni yake aje kwetu. Akishakuja kwetu tunapiga counter attacks. Umeelewa eh? Pasi tatu tuko golini tayari. Tushajaa watu wengi wakina Mzize, wakina Gwede. Leo Gwede anafunga. Nilivyoona.
Kwa nini unasema Gwede anafunga? Nini ambacho umekiona?
Hesabu zangu zinaniambia leo Gwede anafunga, leo Pacome anaweza akafunga.
Hesabu zangu zinaniambia hivyo. Kama ziko tofauti basi subiri dakika 90, lakini hesabu zangu zinaniambia leo Gwede anafunga kwa sababu amesha gain confidence kubwa sana. Kuelekea na huu mchezo alikuwa anautaka.
Umeshawaambia nini ambacho wanataka mashabiki, na umesema kwamba Gwede mchezo alikuwa anautaka nini?
Tumemwambia kwamba mashabiki wa Yanga bwana, wao wanaamini kabisa timu yao ni kubwa. Na ukitazama vilabu vinavyokuja hapa asilimia kubwa vikishatua tu pale ndani ya uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport Terminal 3, ile timu inakuwa ndogo, Yanga inakuwa kubwa kwa sababu umeingia kwenye ardhi ya Yanga. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo na demand ya matokeo, wameona kumbe hii timu ndio timu yenye ushawishi mkubwa, na ripoti zimetoka tuko zaidi ya milioni 35 tunaoipenda hii timu. Maana tupo wengi. Sasa wengi usipowaridhisha kidogo panakuwa mambo hayako vizuri. Kwa hiyo wachezaji wanajua hawa leo wanahitaji furaha na si kingine. Kwa hiyo Mwarabu leo tutakachomfanya, tunakwenda kuweka mifumo yote ile mitatu tunayoitumiaga ile. Tunao ile push to start.
Moja.
Ndio tunaanza nao, tulimpiga Azam. Yani push to start kwa maana wewe ukitufunga sisi ndio umeanzisha vita kupigwa goli nyingi. Azam alianza kuja kutufunga. Alafu baadaye akapigwa yeye tatu, mechi ilivyoisha. Hiyo ndio inaitwa push to start. Alafu kuna hiyo utatoa utoi. Yani umecheza mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza haijapatikana goli, sasa tunaanza kulazimisha matokeo tunayoyataka sisi, lazima ufungwe tu. Umeona? Alafu kuna ile kula mbakishie baba sasa. Mwanangu Simon.
Ndio ikoje hiyo?
Kula mbakishie baba mwanangu Simon. Hujui mpira uko wapi, unashangaa unafungwa. Ndio unasikia mashabiki nje huko. Bado tatu. Alafu inakuja bado mbili, utasikia bado moja, ujue nne tayari. Na wachezaji wakishasikia tu bado mbili bado moja, wanajua wana deni la kupiga goli tano, waweke mkono. Kwa sababu sasa tunataka kufanya, tumeshazifunga timu 7 goli 5-5. Tunataka zifike 11 ili watengeneze timu yao, timu ya zilizofungwa goli 5 na Yanga.
Na
Kiwe kikosi kabisa. Kwa hiyo sasa tushatimiza timu 7, bado timu 4. Kwa huyu Mwarabu awe makini. Tukimuingiza kwenye mifumo yetu tu ipo. Akishaona tu ameingia kwenye mfumo, 5 ni lazima.
Wacha tuone mambo yatakavyokuwa. Kila la heri. Najua mwenezi una mambo mengi sana ya kufanya, na nikupongeze kwa mara nyingine tena. Kongole sana, umefanya kazi kubwa Jimmy.
Asante sana, na mimi nawashukuru sana Mpenja, mmekuwa na sisi kwenye hamasa mwanzo mwisho, na naomba tuendelee hivi hivi kwa sababu mwisho wa siku mtakimbilia wapi? Hii ndio timu yenye vibe. Mpenja TV, TV ya wananchi, na hii ni timu ya wananchi. Kuna nini hapo?
Bana, kila la heri.
Asante sana.